Utopolo.
Yes sir, yes sir, yes sir.
Mbona anishangaza?
Kwa nini sasa?
Sauti kubwa inatoka wapi?
Ah, Yani ni kwa nini natoa sauti kubwa?
Ndo kweli mnawakimbia.
Kwanza naangalia nimecheza na nani. Baba, leo tulikutana majiant watupu baba. Naweza nikasema wote tumekutana
Taratibu kwa giant maana yake nini?
Majiant ina maana tumekutana wote wakurungwa, wote watu wa mpira, wote tunaojua mpira. Kwanza tumekutana wote am professional. Azam FC hayupo kinyonge. Naweza nikasema kwanza wana wachezaji waliokuwa quality, wana benchi la ufundi waliokuwa quality mpaka viongozi wao. Kwanza wana kocha waliokuwa quality ambao ni Ibenge, kwa sababu ni kumbukumbu zangu Ibenge kwenye kombe la ligi ya mabingwa akiwa na timu ya Al Hilal alinifunga kwa Mkapa, alinifunga kwao. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tulikwenda kukutana nakwambia wakurungwa watupu. Kwanza niwapongeze wafunga madishi. Kama unavyoona mechi ya leo ilikuwa man to man, amenipiga nimerudisha, amenipiga nimerudisha. Nakwambia alikuwa ananigea pesa huku narudisha change. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mechi ya leo tulikutana majiant watupu. Kwanza naweza nikasema kwamba dabi naweza nikasema imebaki moja ya mimi na Azam FC wafunga madishi. Mtoto wa Mudi yule anapokwenda kukutana naye kama mtoto mdogo kama mwanangu tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kwanza Azam FC niwapongeze kwa sababu kwa nini nawapongeza? Unajua kwenye mpira miguu kwanza mchezaji anapokula umeme, yani kadi nyekundu anakwenda kutolewa, wenyewe wanakwambia ni gepu kubwa kuliko unawaachia majanga wenzio. Lakini unaona Azam FC wafunga madishi bado wamepewa kadi nyekundu, bado walikuwa wako bora, uwezo ukajua wako pungufu kaka. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Azam FC am professional, wote tulikutana majanga. Unajua kwenye mpira miguu nakwambia mnaweza mkakutana majiant watupu, lakini inafanyikaga ile inaitwa one mistake one goal. Kama unavyoona nani Baka, unaona ule mpira alipopiga kichwa alikuwa na mawasiliano mazuri na nani na Diala kule. Mwisho wa siku kile kichwa alipokipiga, mwisho wa siku kinamkuta Kitambala pale. Kitambala anagusa kidogo mpira ukawa unaserereka wenyewe golini. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba lile goli lilopatikana la Kitambala kwamba imefanyika one mistake one goal. Kwa hiyo
Bwana mzee Utopolo, ni kama mmewakimbia Simba, Simba Lunyasi wanalalamika.
Kwanza
wanasema wametuma nauli ya mjanja.
Kwanza toto la Mudi lisitupigie sana kelele. Ngoja ngoja. Kwanza jana sema tunazungumzia kwa sababu kashinda vigoli vinne jana. Sasa inategemeana jana akakutana na ngoja hivi ngoja kwanza nikuulize. Hivi kati ya Coast na Azam nani yuko bora?
Kwa nini mmewakimbia Simba?
Ngoja. Mimi sijamkimbia mtoto ya Modi. Nimesema nilikutana na tulikutana wote majiant watupu, am professional. Kwa hiyo toto la Mudi kinaambia nimenikimbia, kwanza inategemeana akakutana na unaona Azam FC kama angekutana na mtoto wa Modi angekula nyingi yule, lakini unaona dakika 120 kama mchezaji wako kama mvunja kuni 120 ana mapafu ya mbwa 120 huwezi kunani huwezi kutoboa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya jana walikutana Asha na Ashura, wewe Coast yule na watoto wa Modi jana Jana kwenye mechi ya jana Ashura 4 Asha 0, si unaelewana?
Nani Asha?
Kwa hiyo jana alikutana mtu na dadake, ndio hiyo nawaambia Asha na Ashura, yaani Ashura 4 Asha 0. Kwa hiyo wakitupigia kelele kwamba jana ameshinda mechi goli 4, tunaangalia amekutana na nani? Asha na Ashura, Coastal Union na watoto Modi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Kwa hiyo akiniambia amenikimbia, mwambieni kama na uwezo mwenda kamwambie na kamfunge Azam au aenda kakamata kwenye ligi kuu Tanzania bara mshindi wa pili, alafu tukutane kwenye ngao ya jamii baba. Kwanza ligi kuu Tanzania bara bingwa mimi. Kwanza Azam FC atajuta kumkaba
Namna mechi dhidi ya
Na ndio maana nilikuwa namuuliza, na ndio maana baada ya mpira kuisha hapo nimwambia Azam FC usishangilie sana kuingia fainali kwenye kombe la FA unaenda kukutana na ule shoga yako ule mtoto wa Mwadi. Nikiwa kama rais wa haki yote Tanzania sasa amenifunga leo mnamo tarehe 21 kule Mwanza. Sasa kuna goma moja linaitwa kwamba linaitwa unajua ile goma hilo? Nakwambia ole wako mkabe muuza visu. Ukishamkaba muuza visu angalia katika pita pita zako. Sasa Azam FC amenikaba mimi muuza visu. Sasa katika kupita pita naona tarehe 28 anakwenda kukatiza kiwambazani mwa muuza visu, nampeleka Zanzibar na kwenda kumuuliza. Amenifungaje fungaje kule Mwanza baba. Hiyo mechi lina hilo mechi ya tarehe 20 ngapi? 24. Goma linaitwa No Street Not Surrender. Kwa sababu moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuchezwa tena kama fainali basi ni hapo, kwa sababu watoto wa Mudi wenyewe kwamba kwenye ligi kuu Tanzania bara wanamtegemea Azam aenda akanisima akanifunge, alafu kwenye michezo miwili itakayobakia huko watakuwa wana wimbo moja nakwambia kila mmoja shinde michezo yake. Sasa na sisi hatutokubali. Kwanza tangia Yanga izaliwe haijawahi kufungwa na timu moja yeye mara mbili mfululizo. Yaani kanipiga tarehe 21, aenda kanipiga tena tarehe 24. Aka baba niitwa nimekaa pale kaka. Azam FC atajuta kumkaba muuza visu na hakikisha kule tarehe 28 Zanzibar kule. Anaacha shati anaacha ndara kaka. Kwa hiyo tusianze kuonyeshana vidole sasa hivi kwa sababu ligi kuu tumekosa kombe la FA, kombe la shirikisho. Sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, yani ligi ya mabingwa, nitakuwa tuende tukashiriki kwa tiketi kwamba mi bingwa ligi kuu tunani yule Azam FC mfunga madishi kwamba atakapokutana na yule nani watoto wa Mudi kwamba anakwenda kushiriki kombe la shirikisho baba. Azam FC kama kweli atacheza mpira kama aliocheza leo baina yangu mimi na yeye.
Mtoto Mudi anaenda kupasuka mapema tu kwamba mtoto Mudi yule kwamba msimu huu atakuwa amevuna makelele tu kuona Yanga amefungwa zidi afunga madishi kaka. Ila tarehe 24 kaka anaenda kuacha shata, anaenda kuacha ndala kule Zanzibar kaka. Kwa hiyo mechi ya leo nakwambia kuna msemo mmoja anakuambia asiyekubali kushindwa huyo si mshindani. Kweli sisi kama mashabiki na wanachama, kweli mchezo wa leo wa nusu finali pale uliofanyika pale Mwanza, kweli tumepoteza, lakini sasa kupoteza FA tusiseme eti ndo mwisho wa mwendelezo, kwamba mwendelezo mwingine upo. Wapi? Kwenye ligi kuu Tanzania bara tarehe 24 tunahakikisha no street not surrender. Tunahakikisha Azam FC tunakwenda kumgaragaza. Kwa sababu nimemuuliza unataka nusu, unataka uingie finali, unataka kombe la ligi kuu? Anakuambia mimi nataka niingie finali. Sasa mnamo tarehe 24 tunahakikisha mfunga madishi ana sasa mechi hiyo ya watoto wa Mudi zidi na nia wafunga madishi. Hawa wote wauzaji juisi wanakwenda kukutana baina ya wauzaji juisi watupu. Mweneji kwa zamani. Sasa utajiona wewe wenyewe kwa sababu mpira wao hawajawahi kutabirika. Ila Azam FC kwa jinsi nilivyomuona leo akienda kukutana wale wavunja kuni wa kina Chama wale, mtoto wa Mudi anaenda kufa mapema tu kaka. Lakini hii ya ligi kuu Tanzania bara tarehe 24 tunahakikisha tunaweka mipango thabiti, tunaangalia tumetelezea wapi, twende tukamkabili nani Azam FC pale nani pale visiwani Zanzibar pale. Bema hiyo unaenda kuondoka na pointi tatu muhimu. Baada ya hapo ndio mechi ya kutangaza ubingwa hiyo kaka, hii. Wanakwambia haishi mpaka isha, lakini ya Zanzibar ya Mwanza imeisha hiyo kaka. Kwa hiyo tukutane Zanzibar. No street not surrender. Tunakwenda kumkunguta, tunakwenda kujiuliza tumetelezea wapi, tumekosea wapi. Hatuwezi yani makombe yote tunayateme kwa sababu kombe la ligi kuu mimi ndo bingwa mtetezi, kombe la shirikisho bingwa mtetezi. Sasa naachaje eti kombe la shirikisho nimelitema, ligi kuu niiteme? Haiwezekani kaka. Tarehe 24 tunakwenda, yani tunakwenda kama tumeanza upya. Eh bwana, aishi mpaka aishe, lazima katapike bungo kule kaka. Niwashukuru Azam FC kwa kuwa na wachezaji bora, uongozi bora, benchi la ufundi wako bora, wana kocha bora, lakini hata sio wenyewe na ucheze na viongozi bora, kocha bora, wachezaji bora, ila tu hii ya leo kwamba one mistake one goal, tusianze kuonyeshana vile, tuseme daima mbele nyuma mwiko, no street not surrender, tukutane visiwani Zanzibar. Ila hii ya leo imeisha kaka. Eh bwana, haina noma.